Jinsi ya kushinda vita vya kiroho kwa nguvu ya Mungu. Kila mwanadamu anakutana na vita mbalimbali katika maisha. Kuna vita vya kimwili, kifedha, kifamilia na kiafya, lakini kuna vita ambavyo macho ya kawaida hayawezi kuona. Hivi ndivyo vita vya kiroho. Biblia pia inatufundisha kwamba chanzo cha baadhi ya mapambano yetu si watu, bali ni nguvu za giza zinazopinga kusudi la Mungu katika maisha yetu. Habari njema ni kwamba Mungu amependezwa leo nikufundishe kanuni 6 namna kushinda vita vya kiroho kwa kutumia nguvu za Mungu. Na asili ya 6 katika somo la leo itakushangaza zaidi. Tuende kujifunza. Na kama kabisa ni mgeni kwenye channel ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitu chekundu yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hongera sasa na umekuwa miongoni mwa familia ya Jehova Media TV Online. Tuende kuangalia jinsi ya kushinda vita vya kiroho kwa kutumia nguvu ya Mungu. Jambo la kwanza, elewa kwamba vita vya kiroho ni halisi. Katika Wakorinto wa pili ile 14 maandiko yanatuambia kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kumbe mwamini anapaswa kujua kuwa kuna vita vinavyopiganiwa katika ulimwengu wa kiroho. Shetani anaweza kuanzisha vita vya kiroho dhidi ya imani yetu, maombi yetu, amani yetu, kusudi la Mungu katika maisha yetu. Lakini tunapaswa kukumbuka kuwa Yesu tayari alimshinda adui msalabani. Katika Wakolosai 2:15 anasema kwamba akiisha kuzivua enzi na mamlaka, alizifanya kuwa maonyesho ya hadharani kwa ujasiri, akizishinda katika yeye. Kumbe tukishajua kwamba Yesu mwenyewe amekwisha kushinda na kutupatia ushindi, kwa kuwa yeye alishinda, nasi tutapata kushinda. Hivyo haupaswi kuogopa, ujue kuwa vita vyote huwa ni halisi, na kwa kuwa shetani hupinga imani yetu, maombi yetu pamoja na kusudi la Mungu katika maisha yetu, lazima ujue kusimama katika msingi ambao unampendeza Mungu. Na cha pili, simama katika nguvu za Mungu, si nguvu zako. Watu wengi wanakosea mahali hapa na wengi wameangamia. Watu wengi husimama kwenye nguvu zao kipindi ambapo wanapitia vita vya kiroho, na wengine wao hutumia nguvu zao wenyewe. Lakini Biblia inatufundisha nini kwenye Waefeso 6:10? Maandiko yanatuambia kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Watu wengi hushindwa vita vya kiroho kwa sababu wanategemea akili, uwezo na nguvu zao wenyewe. Lakini maandiko yanatuambia kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Pia tunaweza kujifunza kwa mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa akipigana na Goliati. Daudi alipokutana na Goliati hakutegemea ukubwa wake, bali alimtegemea Mungu. Kwa hiyo lazima tujifunze kwamba vita ni ya Bwana, naye yeye atatutia ushindi katika mikono yetu. Kwa hiyo ushindi wetu unatoka kwa Mungu. Ndio maana unaposoma ile Samueli wa kwanza 17:47, maandiko yanatuambia kwamba vita ni ya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Kwa hiyo lazima tujifunze kwamba vita ni ya Bwana. Katika kitu kingine cha kujifunza ni kitu cha tatu, tumia silaha za kiroho. Mungu ametupa silaha za kushinda vita, na silaha mojawapo ni neno la Mungu. Unaposoma kwenye Mathayo 4:4 anasema kwamba Yesu alimshinda shetani kwa kutumia neno la Mungu. Kwa hiyo unapoona pale Mungu anatufundisha jinsi gani ambavyo neno la Mungu lina nguvu ya kutusaidia sisi kuweza kushinda vita vya kiroho. Pia neno la Mungu linavunja uongo wa adui na kujenga imani ndani yetu. Kwa hiyo lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu na katika kweli yote ili tuweze kushinda vita. Pia kitu kingine huwa ni maombi. Hii tunaona kwenye Waefeso 6:18. Anasema kwamba kwa silaha zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Na hapa anasema msali katika Roho, maana anasema tukisali kupitia Roho Mtakatifu. So tukusali katika roho zetu za kawaida, tusali katika Roho, maana tuweze kuachilia Roho Mtakatifu aweze kutuhudumia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo maombi ni mawasiliano yanayokuweka karibu na nguvu za Mungu. Kwa kutumia maombi moja kwa moja wewe unakuwa mtu ambaye uko karibu na Mungu. Pia silaha nyingine ni imani. Katika Yohana wa kwanza 5:4 anasema kwamba huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa imani inatupatia uwezo wa kushinda. Kwa imani inatupa uwezo wa kusimama hata tunapoingia katika changamoto. Kwa jifunze hizi silaha tatu kutembea nazo. Kwa ukitumia silaha hizi tatu kwenye majaribu, kwenye vita ambavyo unavipitia, moja kwa moja unajipatia ushindi, kwa sababu hizi silaha tatu ni very crucial kwenye maisha ya mwamini, anapaswa kuzitumia katika kushinda vita vya kiroho. Pia kitu cha nne, ishi maisha ya utii na utakatifu. Dhambi inaweza kumpa adui nafasi katika maisha ya mtu. Unaposoma Yakobo 4:7 anasema kwamba basi mtini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo hatumpingi shetani kwa maneno pekee, bali kwa maisha yanayompendeza Mungu, yaani maisha matakatifu. Tunapaswa kuikataa dhambi, kusamehe wengine, kuishi katika upendo, kumtii Mungu kila siku. Kwa katika kuishi maisha ya utii na utakatifu, tunapaswa kutembea na kodi nne, ambazo kodi ya kwanza ni kukataa dhambi, kodi ya pili kusamehe wengine, kodi ya tatu kuishi katika upendo, kodi ya nne kumtii Mungu kila siku. Tukubali kuishi katika kweli ya kumtii Mungu. Kitu cha tano, usiache kuomba. Yaani usiache kuomba wakati wa mapambano. Katika vita vya kiroho, kukata tamaa ni silaha ya adui. Na kila ambacho nitakwambia silaha ambayo shetani huwa anaitumia. Wakati mwingine shetani ambacho wanakitumia ni kukatisha tamaa wewe. Ndio maana unapoona aidha unaomba hali unaona kabisa mbona hapa nakata tamaa, mbona sioni majibu, ujue kwamba hapo ndipo ambapo shetani anahitaji ukate tamaa. Na wakati mwingine shetani huwa anatumia uongo. Ndio maana kwa wale ambao ni wana maombi wanaweza kunielewa kipindi hiki ambacho nikiongelea. Pale ambapo unakuta unaomba, unakemea pepo, unaachilia nguvu ya Mungu ndani ya mtu ambaye ametoka na pepo. Ndio pale kabisa pepo linacheka hadi kama vile ndo linaanza. Pale ndio ambapo kabisa limefika mwisho, linaungua. Lakini huwa anatumia udanganyifu kukuonyesha wewe ili uweze kukata tamaa, lakini pale unapozidi kuendelea, ndio maana unashangaa baada ya pale linaondoka. Kwa nini? Kwa sababu shetani hutumia hali ya uficho wa udanganyifu akikuonyesha kwamba wewe hauwezi na hawezi kuondoka. Kumbe wakati ule ndio ambao kabisa anaondoka, ndio wakati ule ndio wakati ambao kabisa yuko anatabika, anataka kuondoka. Kwa hiyo shetani hutumia hali ya uficho na udanganyifu. Kwa hiyo Yesu alifundisha wanafunzi wake katika ile Luka 18:1 kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Anafundisha kwa habari ya maombi kwamba inapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hata sisi maisha ya maombi yawe ni sehemu yetu ya maisha. Yaani maombi yawe ni sehemu yetu ya maisha. Tumuombe Mungu kila siku wala tusikate tamaa. Na nimesema kwamba maombi sio hisia, maombi ni nidhamu, maombi ni kuwa na consistency, maombi ni kuwa na mwendelezo wa kujua kile ambacho nakifanya, kwamba maombi ni wajibu kwa mwamini kama ilivyo kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo hata kama huoni badiliko la haraka, endelea kusimama katika maombi. Danieli aliomba kwa siku 21 kabla ya kuona jibu, lakini Mungu alikuwa amesikia tangu siku ya kwanza. Ndio maana unaposoma kwenye Danieli 10:12 utajifunza kitu mahali pale. Yaani kuanzia siku ya kwanza Danieli ametia nia kuomba, Mungu alisikia kuomba kwa Danieli. Na kwa kuwa Mungu alisikia, Mungu kuna kitu anakifanya, anaagiza malaika. Na kwa kuwa wakuu wa anga wamezuia majibu, Mungu anamwagizia malaika kwa ajili ya kwenda kupambana na wakuu wa Uajemi ili Danieli aweze kupokea majibu yake. Kwa hiyo Mungu unapoona kwamba majibu yamechelewa, huwezi kujua kwa nini yamechelewa. Wewe endelea kung'ang'ana kwa Mungu, Mungu ataachilia majibu kwenye maisha yako. Na sita, jifunze kusifu Mungu au kumsifu Mungu katika mapambano. Sifa ni silaha ya kiroho.
Katika Matendo 16:25 hadi 26 tunajifunza kwa habari ya Paulo na Sila walipokuwa wakimsifu Mungu huku wakiwa gerezani na jinsi gani ambavyo milango ya gereza ilivyofunguka. Kwa wakati mwingine Mungu habadilishi kwanza mazingira yako, bali anakupa nguvu ya kuyapita. Ukiangalia kipindi kile milango ya gereza ikafunguka kwa sababu tu walimsifu Mungu. Na hapa ndo nataka nikufundishe how to praise God. Na unaweza kusema kwamba walimsifuje Mungu wakiwa wamefungwa mikono, wakiwa nini. Na pia nimefundisha asili ya kusifu na kuabudu. Na kuna vitu ambavyo nimefundisha kwa habari ya asili ya kusifu na kuabudu kwenye playlist ya video za Jehova Media TV. Unaweza kuangalia ukajifunza somo hili. Na walimsifuje Mungu akiwa wamefungwa ili hali wamefungwa. Nikasema kwamba sifa huanza kwenye moyo wa mtu. Ile appreciation ambayo unaifanya, ule ku appreciate, yani ile kukubali jinsi Mungu alivyo mkuu na utukufu wake, na kuweza kumuona Mungu kwa picha tofauti, na kwamba Mungu ni mkuu sana na anafanya kwa ukubwa. Yani kwanza ile kumtukuza Mungu tu ndani ya moyo wako ni sifa pekee sana. Mungu anapoona kile kitu ndani ya moyo wako, kuna namna Mungu ambavyo anajiachilia kwako. Hata unapoanza kuimba kwamba wewe ni mkuu sana, hakuna mwingine kama, yani Mungu anaangalia, je, kwenye moyo wako kweli ndio ambavyo unamwadhimisha Mungu na ndio ambavyo unamuona yeye. Kwa jinsi ambavyo unamuona Mungu kwenye moyo wako na ukaanza kuimba vile, ndio ambapo unaanza kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tujifunze kwa watu ambao tunadumu katika kumsifu Mungu katika roho na kweli. Tukapoanza kumsifu Mungu katika roho na kweli, tutaanza kuona udhihirisho wa Mungu na nguvu za Mungu zikitembea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mtu aliye na Mungu hawezi kushindwa na nguvu za giza, kwa sababu nguvu ya Mungu ndani yake ni kubwa kuliko upinzani wa adui. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usisahau kucomment, kulike na kushare ujumbe huu kwa mtu mmoja. Utakuwa umehubiri neno la Mungu pamoja nami. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane tena kwenye somo linalofuata hapa hapa ndani ya Jehova Media TV Online.